Bwana, mambo vipi? Natumai ujambo. Nimekuja tena, kila mara ninapopata taarifa mpya nalazimika nije kwako ili niweze kukutaarifu, kwa sababu ninachokijua ni kwamba usichokijua mimi nakijua na unachokijua mimi sikijui. Lakini ukileta kila unachokijua na mimi nilete kile ninachokijua, tukichanganya kwa pamoja tunafanya jamii yetu iwe na watu ambao wanauelewa na kuelewa jinsi dunia inavyotembea. Najua huu ni msimu wa tax. Najua huu ni msimu wa tax return. Kila mtu anatafuta dokumenti zake ambazo alikotumikia. Kuna dokumenti ambayo inaitwa W2, kuna watu wenye dokumenti 4, kuna watu wenye W2 3, 2, inategemea sehemu tofauti tofauti ulikopitia katika kufanya kazi yako. Sasa basi, kuna wale ambao wameshajaza taksi zao na kuna wale ambao hawajajaza taksi zao. Hii taarifa ni kwa yule ambaye ameshajaza na faida pia ni kwa yule ambaye hajajaza aweze kujiandaa vizuri. Ni kwamba kuna issue ambayo nimejifunza katika kazi hii ya kuwajazia watu tax. Ni kwamba kila mtu anapokuja anataka apate pesa nyingi, kitu ambacho nakiona ni sawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akatamani apate pesa ndogo. Sijui kama yupo. Lakini sasa issue inakuja pale kwenye swala la kupata pesa nyingi ama pesa ndogo, yani alipo mikononi mwa yule ambaye anayekujazia. Swala la kupata pesa nyingi au kupata pesa ndogo alipo mikononi mwa yule anayekujazia tax. Lakini swala la kupata pesa kwanza kwa namba moja alipo mikononi mwa wale ambao wanapokea faili yako, wanaichunguza na wanaikubali baada ya kujaziwa. Kwa sababu kuna watu wanashindwa kuelewa. Kujaza tax ni kwamba unajaza taarifa za mtu unazipeleka mahali ambako wao wanazichunguza, alafu wanakutumia jibu kusema kwamba taarifa hizi tumezikubali, ni taarifa za kweli. Sasa basi, ikiwa haitegemeani na mtu yoyote ambaye anajaza, inategemea wale ambao wanapokea zile taarifa, ina maana wao ndo wanaamua ni wakupe kiasi gani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia inategemea umefanya kazi kiasi gani, kwa sababu kuna watu umefanya kazi ndogo, na pia hata kama umefanya kazi ndogo, lakini ukiangalia kwenye federal tax umekatwa pesa ndogo sana, lakini bado unataka upate pesa nyingi. Siri iliyopo ni kwamba kuna watu ambao nimewahi kuwajazia hawajakatwa federal tax hata moja, lakini ukimjazia kulingana na kwamba kutoa pesa nyingi au ndogo inaendana na watu wanaotoa hizo pesa, utakuta huyo mtu anapokea pesa nyingi na wakati hajakatwa federal. Lakini in the most of the case, ina maana kwamba watu ambao wanaopata pesa nyingi ni wale ambao wamekatwa federal. Asilimia kubwa ni wale ambao wamekatwa federal ambayo ni ya maana. Ukiwa umekatwa federal, ujue uhakika wa kupata pesa, na ukiwa na dependent, ina maana umeweka mtoto mmoja ama watoto wawili, lazima upate pesa. Mada yangu haiko huko. Mada yangu ni kwamba nakuletea habari njema kwamba kukwambia yeyote aliyejaza tax mapema, ina maana mfumo wa tax uko hivi. Ukijaza tax unatakiwa usubiri siku 21, ina maana ni kama wiki 3 ili uweze kupokea pesa yako. Lakini unaweza kusubiri kwa hizo wiki 3 ikiwa ulijaza online. Online ni kwamba ukiniletea taarifa zako mimi nakujazia, alafu nazipeleka wanazikubali, hiyo ndo online. Hizo ndo sasa ndo wiki 3, ina maana siku 21. Lakini ukijaza alafu unapeleka kwa njia ya mailbox, hiyo inaweza ikachukua hata wiki 4 na kuendelea. Kitu kingine, hata kama umejaza online, lakini unatakiwa sasa uchague njia ambayo utakayopokea pesa yako. Njia rahisi ni kuweka direct deposit. Ina maana unaunganisha benki yako, unatoa routing number na account banking number. Hiyo itakurahisishia wao kukupa pesa yako kwa ule muda ambao wamepanga. Ukiwa umeselect tuseme check, check haiji mapema sana kama mtu ambaye aliyeweka direct deposit. Kwa hiyo ukipenda pesa yako, wale ambao wamejaza tayari na waletea taarifa kusema kwamba wasubiri pesa yao kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27, waangalie, wacheki akaunti zao. Chochote kinaweza ikatokea, kunaweza kukawa mabadiliko. Lakini siku hizi chekini akaunti zenu, kutakuwa kuna mabadiliko kulingana na taarifa tulizo nazo. Hiyo ni habari moja nzuri sana. Kuna watu ambao wamechukua deni, kuna watu ambao wanaisubiria hiyo pesa ili waweze kufanya mipango mingine. Kwa hiyo wewe unayesubiria pesa na umeshajaza, na tangu ujaze sasa hivi imefika wiki 3 ama wiki 4, ujue pesa yako ipo karibuni hivi unaipokea. Ina maana Uanze kuiangalia tarehe 22, tarehe 27 na kuendelea. Na wale ambao walijaza wapokee check wanatakiwa wasubirie kidogo, lakini na wao kwenye wiki 4 mpaka mwezi mmoja pesa yao itafika. Unaweza ukashangaa ukamwona mtu kwamba ulijaza naye pamoja, ulijaza naye siku moja tarehe moja, lakini yeye akapata, wewe hujapata. Hilo lisikushangaze na hilo lisikufanye uwe na wasiwasi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananyimwa haki yake. Ikiwa faili yako ilikubalika na ikiwa walitoa majibu kwamba wamesaisha kila kitu kiko sawa, ina maana document zako, social security, kila kitu kiko sawa, ujue na wewe utapokea pesa yako, hakuna kitu ambacho kinapotea. Sasa basi, kwa wale ambao wanajiuliza naweza nikacheki vipi pesa yangu ili niweze kuambiwa kiasi gani ama pesa yangu nitaipata lini ama watanitumia message namna gani, kitu ambacho unatakiwa kufanya ukitaka, unaenda kwenye website hii www2, unaweka dot, unaandika IRS, unaweka dot, unaweka gov, ina maana GOV. Lakini sasa ukishaweka hii hapa kwenye hii website, utaombwa social security yako, utaombwa status yako, ina maana umejaza kama married au single ama head of household, ina maana kichwa cha familia, kichwa cha nyumba. Yani ina depend umejaza status gani, unaweka hiyo status. Pia unatakiwa ujaze sehemu ya amount ambayo uliopewa, ina maana pesa uliopata unatakiwa uijaze pale, na kuna mahali utasearch. Ukisha search utaletewa taarifa ya refund yako ya taxi ya mwaka 2024. Taarifa hii inawaletea wote ambao niliowajazia na wale ambao sijawajazia ambao wapo mbioni wanataka waje niwajazie. Ni kwamba hakuna mtu anayeibiwa pesa yake ikiwa ulijaza ukahakikisha umemaliza kila kitu, na mtu anayekuandalia taksi yako akakwambia kila kitu kiko sawa, utegemee pesa yako itakuja kwa njia yote. Ikiwa ulijaza ulitumia akaunti ya benki yako, itaingia direct kwenye benki yako. Ikiwa ulitumia kwamba utapokea check, basi check itakuja kupitia mailbox yako. Hivyo ni vitu ambavyo nilitaka niweke sawa. Kuna kitu kingine nimekumbuka ni kwamba kuna wale ambao nataka nipate pesa nyingi. Anaongea na mtu ambaye anaandaa tax. Bwana nijazie tu, mimi nataka sijui hivi na hivi. Nataka niweke warning hapo kwa sababu kuna mtu anaiona pesa ni nzuri, lakini baadaye ataiona ni chungu ikiwa akionekana taarifa alizoingiza ni za uongo, halafu nakuwa unadaiwa na serikali. Ni bora ukose pesa lakini utumie taarifa zilizo za kweli, kwa sababu Marekani taarifa zinahifadhiwa. Hata kama ilipita mwaka mmoja, miaka miwili, wakija kugundua kwamba ulikosa, yani ulisema uongo, itakula kwako. Kwa hiyo chonde chonde na kuomba wewe ambaye hujajaza tax, na pia nakukaribisha kwa sababu huduma zetu ni huduma bora, tunafanya kwa uhakika. Tunaweza kukujaribishia ikiwa unapenda tukujaribishie uone kiasi gani unachokitaka. Ni wewe kuchagua wapi unapopataka kwamba sijaridhika na hiki kiasi ambacho nimekiona, nataka nisogee mbele. Ni maamuzi yako, ni hiari yako. Lakini tunamkaribisha kila mtu tuweze kumjazia tax kwa uaminifu. Ikiwa kuna shida yoyote utakayoipata, utanifuata mimi mtu ambaye unayemjua, utanifuata mimi mtu ambaye unaongea naye, tunasikilizana, tunaelewana, na chochote ambacho kinaweza kikatatuliwa, kitatatuliwa kama familia. Kwa hiyo na kuandaa tu wewe ambaye hujajaza, wewe ambaye umeshajaza, jiandae kupokea pesa yako. Nahitaji wateja waje wengi, tuwafanyie kazi bora, huduma bora, ili mwakani, ina maana mwaka 2026 tujaze taksi za watu kwa uhakika, wakiwa na imani na sisi kwa kile tunachokifanya. Usipende kupata pesa nyingi. Pesa haina mwisho. Kila mtu anahitaji pesa, lakini pata pesa ya halali. Pesa ya halali ndiyo pesa yako, ina maana ndiyo haki yako. Ukitaka pesa ambayo itakufikisha kwamba siku moja unakuwa unadaiwa na serikali, utajihukumu wewe mwenyewe na utamlaumu yule aliyekujazia taksi wakati alikuambia ukweli. Ndio maana mimi huduma zangu ni kwamba kabla ya kujaza na kuambia ukweli. Hapa mimi siweki viungo ili pesa yako iweze kutuna. Mimi nafanya kile unachonipa kama taarifa. Wakikupa 2000, wakikupa 1000, hiyo ndio ya kwako. Hatutumii wizi, tunatumia uhakika na uaminifu, kwa sababu kile unachokipata unaonyeshwa wewe mwenyewe, unajihakikishia, maamuzi yanabaki kwako. Kuna wale ambao wanajaza zile wiki za kwanza kwanza, kuna wale wanabahatika baada ya wiki mbili wanaweza kupata pesa yao, lakini kwa mara chache sana. Mara nyingi wanaanza kuhesabu wiki tatu kwa wale ambao waliweka direct deposit na ambao walitumia njia ya online. Kwa wale ambao walitumia njia ya mailbox wanaweza kusubiria wiki 4 na kuendelea. Na kama nilivyosema kwamba ukitaka kupata taarifa za tax yako umepata kiasi gani na kuja lini, unaweza ukatumia website hii W2W2W2 .irs gov, ina maana gov. Alafu watahitaji dokumenti zako, social security, watahitaji status yako na pia watahitaji kiasi ulichopokea. Kwa video hii nimeifanya, malengo tu ni kufundisha na kukuweka uwe umejiandaa. Ikiwa kuna vitu ulikuwa hujui kupitia tax, uvielewe kupitia video hii na uweze kumwambia mtu mwingine. Usitake mtu akujazie taarifa za uongo kwenye tax. Na ndio maana mnawafanya watu wengi wawe wezi, kwa sababu mtu anakujazia vitu ambavyo hujamwambia. Ili anataka kwambie, mfano ukipata 10,000, 15,000, ile 10,000 sijui anaichukua, alafu anakwambia umepata 5,000. Baadaye taarifa zikija kujulikana kwamba ulisema uongo, wewe ndo utalipa ile pesa, sio yeye. Kwa sababu tambua kwamba unatumia social security yako. Chunga taarifa zako, nenda kwa mtu unayemwamini, jaza tax yako kwa makini, alafu subiri pesa yako inaingia kwa uhakika. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Tambua kwamba kampuni yetu iko pale pale, Rafiki Tax Return LLC. Inakukaribisha wewe ambaye hujajaza, njoo mpendwa ujaze tax yako. Asante sana na Mungu akubariki.